CCM kimetoa wito kwa mawaziri na watendaji mbalimbali wa wizara kuwa na utamaduni wa kutembea katika maeneo yenye migogoro na kero zinazowahusu wananchi ili kurahisisha utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo maji, afya na elimu. Akizungumza katika mkutano wa hadhara, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Nape Nnauye amesema miradi mingi ya maendeleo inaonekana kukwama kutokana na kukosekana kwa usimamizi wa viongozi na watendaji na kusababisha uharibifu mkubwa wa fedha za umma. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Grayson Kakuru.
Ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana mkoani Geita imeendelea kama kawaida, ambapo akiwa wilayani Mbogwe, Kinana akaianza siku kwa kushiriki katika miradi kadhaa ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa shule, zahanati pamoja na kupaka rangi katika ofisi ya kata ya Nyamirembe hapa Mbogwe. Lakini mara alipowasili katika mkutano wa hadhara katika mji wa Masumbwe, akakumbana na tatizo la kero ya maji kutoka kwa baadhi ya wananchi, huku baadhi ya madiwani wa halmashauri hiyo wakilazimika kuanika ukweli wa mambo.
Nilisimamisha mkataba wa utafutaji wa maji, hatimaye tukakaa na halmashauri yangu, baraza la madiwani, tukafanya utaratibu mpya wa kutafuta mkandarasi mpya ambaye sasa hivi ninavyozungumza alisharipoti halmashauri.
Sita ukarabati haujafanyikwa, na hata hivyo bado halmashauri chini ya mkurugenzi waliwahi kufunga mkataba na mkandarasi, na mkandarasi yule akaenda kadhiriri na maji yakaruka karibu dunia ipasuke. Sasa hapa tunakuja kudanganyana kitu gani?
Akijibu hoja hizo, Kinana akasema wananchi wanachohitaji hivi sasa ni maji na wala si porojo.
Ubishi ulioko kati ya kata na kata, wananchi hawana shida na ubishi wa kata. Wananchi hawataki kujua maji yanapatikana wapi. Wanachotaka akifungua bomba maji yapatikane.
Lakini kwa upande wake katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Nape Nnauye akasema hali hiyo ni matokeo ya viongozi na watendaji wa serikali kutofuatilia matatizo ya wananchi.
Kama wakubwa hawa wangeachia ofisi zao na viyoyozi Dar es Salaam, wakapunguza safari za kwenda Dodoma na Ulaya, wakaja kusikiliza wananchi huku, mambo yetu yangeenda vizuri.
Akatoa wito.
Mawaziri watoke maofisini, wapunguze safari za kwenda Ulaya, waje Mbogwe, waje Geita, washughulikie matatizo ya watu. Asiyetusikia tutashughulika naye.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Mbogwe.